Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, akaona si vyema kuishi peke yake, akampa msaidizi aishi naye. Adamu akawa na furaha, tabasamu. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, akaona si vyema kuishi peke yake, akampa msaidizi aishi naye. Adamu akawa na furaha, tabasamu. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Baba na mama, ninyi ni mwili mmoja, msimdharau mwenzako, kwani ni wewe. Wazazi mpende watoto, muwafundishe. Watoto ni baraka kutoka kwake Mungu. Baba na mama, ninyi ni mwili mmoja, msimdharau mwenzako, kwani ni wewe. Wazazi mpende watoto, muwafundishe. Watoto ni baraka kutoka kwake Mungu. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Baba ni kichwa cha nyumba, apewe heshima. Mama ni moyo wa mzee, apewe heshima. Watoto ni kiungo cha upendo nyumbani, tuishi kwa upendo, furaha na amani. Baba ni kichwa cha nyumba, apewe heshima. Mama ni moyo wa mzee, apewe heshima. Watoto ni kiungo cha upendo nyumbani, tuishi kwa upendo, furaha na amani. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto.
Watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi. Upendo hudumu ndani ya baba, heshima hudumu ndani ya mama, furaha nyumbani, watoto wa Yesu, usimpe shetani nafasi.